Naam, sasa unajua kwamba tumetua kwenye ule mchakato ambao tulikuwa nimekuahidi hapo awali ya kwamba nitamtafuta mkuu kiongozi, mkuu wa sekta ya Tanganyika ambayo imeanzia Makobola hadi Lweba, na leo tuko naye hapa, atakwambia jina lake. Mheshimiwa, jambo.
Jambo mwandishi wa habari.
Naam, watu wanapenda kujua majina yako tafadhali.
Mimi ni mkuu wa sekta ya Tanganyika, ninaitwa kwa jina la Miobakano Msaba Mteembia Gedeon.
Karibu kwenye Tanganyika TV mzee.
Asante sana mwandishi wa habari.
Naam, leo umepata ugeni mara mbili. Ugeni wa kwanza ulikuwa wa naibu gavana wa Kivu ya Kusini ambaye si mwingine ni Jean-Jacques Elakano, na pia umepata ugeni wa wanajeshi wa taifa ya FARDC takriban miezi au tuseme tu kiufupi siku 210 hawapo hapa tangu mwezi Februari, walikuwa wamepotea kabisa, lakini umeendelea kuongoza chini ya wazalendo mpaka leo wamewasili hapa. Umepitia changamoto nyingi kweli. Na ugeni wa kwanza tuulizie kwanza, ugeni wa kwanza ulikuwa ni wa Jean-Jacques Elakano, umempokea vipi na alikuwa kwa malengo gani? Kuna kitu ambacho alikuambia kwa faida ya sekta Tanganyika?
Ndiyo mwandishi habari, kama vile unavyotoka kusema, tunatoka kupokea wageni aina mbili. Mgeni wa kwanza alikuwa mheshimiwa makamo wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini, na wageni wa pili ni wanajeshi kutoka Uvira, wa FARDC kutoka Uvira. Kufuatana na mgeni wa kwanza mheshimiwa makamu gavana ndugu Elakano Jean-Jacques alileta ujumbe mbili kwa raia. Ujumbe ya kwanza amesema kwamba jeshi iheshimu serikali na serikali itaheshimu jeshi, sio jeshi itafanya kutoa viongozi wa serikali. Hiyo ilikuwa ujumbe ya kwanza ambayo ameleta kwa raia. Ujumbe ya pili ni kampuni moja ambayo itakuja kuchimba dhahabu hapa kwenye mto Sanza. Ile kampuni itakuja na anahitaji raia ipokee vizuri, anahitaji wanajeshi waikamatie security vizuri, anahitaji kuwe maelewano kati ya kampuni hiyo na raia. Na hivi punde kidogo mashine zitakuja na kila kitu kitakuja, watakuja kuchimba dhahabu ambayo inapatikana ndani ya mto wa Sanza. Wamekwisha fanya checking, wameona kwamba katika mto wa Sanza kuko dhahabu nyingi, na watafanya cooperative miniere, na ile cooperative miniere itakuwa ya watoto wa hapa, yaani groupement mbili, groupement ya Bashimukuma Nord na groupement ya Babungwe Nord. Kila sehemu, kila sehemu kutatoka watoto ambao watatumika katika ile kampuni. Hiyo ni ujumbe wa wageni wa kwanza. Hawa wageni wa pili wanajeshi tumewapokea. Gavana alikuwa bado akingali hapa, tumewaoji, wamesema wanakuja cooperation. Wamesikia huko katika Moyen Plateau na Haut Plateau M23 inapenda ishukie hapa Mboko ikamate Mboko, inapenda ishukie Swima ikamate Swima, inapenda ishukie Uvira ikamate Uvira. Ndipo serikali imesema tutatuma wanajeshi Mboko, wamoja watapanda kwenye milima na wengine watabaki hapa Mboko. Wale ambao watapanda kwenye milima wataenda na wazalendo. Kuna baadhi ya wazalendo watapanda kwenye milima na baadhi ya wazalendo ambao watabaki nao hapa Mboko. Hizo ni ujumbe ambazo tumepewa miongoni mwa wageni ambao wametufikia.
Naam, kabla sijaenda kwa ujumbe wa kwanza wa Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, lakini niulize kwanza kwa haraka haraka hapa kwa ujumbe wa pili ambao umefika wa FARDC. Kulifika meli hapa, ilitamani kukaa hapa, ikatoka ikaenda, haikufua dafu. Leo wamefika, unadhani kwamba wamekaribishwa kabisa kwa moyo safi na mkunjufu? Aidha kutakuwa na mambo mengine yanaweza kufanya tena jiji liliwe tupu?
Kwa sasa hivi kulingana na ile meli na kulingana na ujumbe wa pili kuna utofauti mkubwa. Wakati ile meli imefika, Imetua hapo bandarini hapo ambapo tulikuwa tunatoka sasa hivi kusindikiza wageni. Nimeshituka tu watu wanakuja niambia aseme kuna meli zongo ambayo imetua hapo chini, ninaanza kutoa wanajeshi mle ndani wanaenda huko Njikafu. Mimi nikataka kutuma katibu wangu, nenda ukaangalie hiyo mambo. Alipotoka kwenye mlango aliona mlolongo wa watu wanajeshi wanaanza toka kule chini wanapanda huko juu. Nimesema okay, acha wakuje tutawaoje. Walipofika ndani ya ofisi kulikuwa bakolonele bawili, kulikuwa na majoro moja na wasoda wa jeshi wengi. Wale wakolonele wameniambia kwamba sisi tunakuja, tuko unité Fuma yaani wa marin, tunakuja kutia kituo hapa Mboko, tutatumika na wazalendo hapa na tuna deployer wa marin kuanza kule nani Yungu mpaka kopera kule Uvira. Tuko tunaenda tunaacha wajeshi vitu. Lakini tulipokuwa mule ndani ya ofisi, ndugu Asopa amekuja akatomboka sana, akatomboka sana, akatomboka sana, wajeshi wake wakaanza kutomboka. Nikaita kamanda ya Kutumba nikamwambia tuko na wajeshi hapa wafuma unité ya Bamare wanakuja kutia kambi hapa. Sasa hapa wazalendo wanatomboka sana, ni kitu gani? Akasema nipatie Asopa kama iko pale. Nikampatia simu akazungumza naye, Asopa akatulizana. Lakini sasa miongoni mwa wale wa koloneli wakasema pana, sisi ni wajeshi wa serikali, tuna mradi wa kwenda mpaka Yungu, hatuwezi tukache wajeshi hapa na hii incomprehension ikingali hapa. Kumbe sisi tunaenda kwanza na baadaye tutarudia. Ndivyo walienda. Sasa hao ambao wamefika leo kuna tofauti. Wamefika, wameita Asopa, amekuja, wamezungumza naye, wamesema naye, na kabla wao hawajafika Asopa alikuwa ishajua kama hao wajeshi watafika hapa leo, na ndio maana hakuna vurugu, hakuna lolote. Kuna baadhi yao generale ambaye ameleta kikosi amerudia Uvira. Hapa kuna bakia Colonel Guy na colonel mwingine sijajua, sijafahamu jina yake vizuri. Wale ndio wanabakia na mainite hapa. Wale wa unité kuna wamoja watapanda milimani na wengine watabakia umu ndani ya site.
Naam, nashukuru sana kwa maelezo yako zaidi. Labda niulize kwa upande wa raia, kwa sababu wewe unaangalia zote kush mbili. Ya kwanza ni raia, pili kijeshi, kwa sababu unapaswa kutoa ripoti zote. Kwa upande wa raia, unadhani kwamba wanaelewa ujio wa FARDC hapa kirahisi na kusema kwamba wanaweza kukaa hapa?
Ndio raia ina tatizo, raia iko pale inapokea kila ujumbe ambao unakuja. Raia haitafanya wanajeshi vurugo. Tatizo lilikuwa kati ya wazalendo na wa FARDC. Hivi wamekwisha elewana, hakuna tatizo yote ile ambayo itatokea. Raia iko pale kupokea yule ambaye atamchunga na wale ambao watawachunga anapokea. Tumeishi hapa na wazalendo vizuri, hakuna tatizo. Na wengine wanakuja wakisikilizana vizuri, hakutakuwa tatizo. Kungambo ya raia hakuna tatizo kabisa.
Na kama naibu gavana alisema aliweza kutubia leo hapa, kuna ujumbe gani aliacha kati ya raia na FARDC?
Kati ya raia na FARDC alisema kwamba jeshi la FARDC ndilo linasaidia wazalendo. Sehemu yoyote ambapo wazalendo wapo wanachangana na jeshi la FARDC. Kumbe watu wasifanye vurugu, wazalendo wasifanye vurugu. Na waza hata na wewe umeona wakati wamekuja walianza kupana mabiskuiti, walianza kupana chakula hata kwa raia ambao walikuwa pale umati, wamepewa karto moja ya chakula. Wazalendo wamepewa karto 10 ya chakula. Wamepewa na mabunduki, wamepewa na masasi. Yaani serikali ndiyo mlezi, analea raia, analea wazalendo. Na wazalendo ni reserve ya wajeshi, wanatumikia pamoja.
Mimi labda nikushukuru mzee.
Asante sana.
Natumai kwamba tukikualika kwa wakati mwingine utakuja.
Asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV.